Watu wa bongo wanakuwaka wa mwongo, wanakuwaka wanasikilika sana. Mtu akisha kuwa mwongo anakuwaka nasikilika sana kushinda mtu wa kweli, lakini kweli inabakiaka kuwa kweli, bien que kweli inakuwaka inaumiza, parce que la vérité blesse, mais inabakiaka kuwa kweli na inapitaka mumoto. Napenda kwanza niambie mzee Mayele hivi, problème roho aizeekake. Roho parmi mabiungo vyote, parmi maorgane zote za mwili, ko organe yenye haikuwa kinazeeka, roho haikuwa kinazeeka. Roho inawazaka tu kitu chenye alikuwa anafanya angali jeune, anaweza kakifanye tu, lakini mwili ingine maorgani inamwambia ah, hapana, we roho hapana, hauwezi we hivi vyenye uko natupeleka mwavyo hatuwezi weza tena sie mwili, paske akili nayo inachokaka, mais roho haichokake, inabakika tu pale pale. Na ndio mnakutaka hata mtu anaweza kuwa alishakuwa na miaka 90 nonanta, meangalia naona mtoto wa 18 wa fille wa 18 angalia naona sasa vile ni mwanamke mwenyewe anaweza ikala naye. Et pourtant mwili sasa inamwambia hapana, pale mimi siwezi fika tena. Kwa hiyo ndio napenda kuambia mzee Mayele hivi, roho aizeeke, na njoo maana angala anajikuta kama vile anaweza akatumike kazi, hata kama tukisema kama armée inakuwa armée au kunaweza kuwa intégration au kunaweza kuwa mixage. Est-ce que mzee Mayele gouvernement inaweza mkamata amo nini? Kitu gani kenye mzee Mayele gouvernement inaweza mkamata? Ça peut kuwa directement retraité, c'est tout. Parce que miaka ilisha mtupa mkazi ya jeshi, hawezi tumika armée tena. Sasa ndio maana mimi napenda kumjibia sababu kila mtu au anajua kazi ya mwingine. Kama mtu alipigana vita ya 64, ulikuwa mwanajeshi wakati wa mlele wa APLA, ukapigana ukapigana ukafanya ukapigana mu AFDL, ukatoka mu AFDL ukapigana mu RCD, ulishapigana CNDP, ukapigana M23 N M23D, unapigana. Eske mwili ungali pale pale? Mwili ungali pale pale? Eske mzee Mayele anaweza kimbia sawa sawa na baba biana tena wangali wanakimbia hawa biana benye beko wanapanda kilima, yeye anaweza weza tena vile? Lakini kwa sababu roho haichokake, angali naona anaweza fanya kazi. Lakini serikali yenye inajua muyeye hamuna tena mfanya kazi, mnakuwa chenye kinabaki kwa mzee Mayele anapaswa kuwa mshauri basi, mshauri. Sababu mshauri anatoka moni kwanza, experience, anajua mambo yenyewe sisi tunapita amo leo katika vita, sisi wa vijana. Yeye mzee Mayele alipita mwa ile mambo, anapasha kutushauria. Me haiko tena mfanyakazi, ni mshauri. Kwa hiyo ndio sasa nataka kumwambia hivi, hii mambo ya kuita wengine ni watraîtres, wengine maadui, wengine amujue silaha zinatoka wapi, mwingine walipambana wapi. Mzee Mayele, napenda ujue hivi, kusifia kazi ya mwenzako ni cha lazima sana. Kusifia kazi yenye mwenzako alifanya, mzee William anafanya kazi kubwa yenye wewe mzee Mayele hauwezi ifanya na hautaifanya kwa maisha yako. Wakati mwe mlipigana na mlikuwa na pamoja na mzee Dunia, mkatumika kazi yenu ile wakati, oui, mlitumika kazi. Mais est-ce que hiyo wakati tena unaweza tumika vile? Hauwezi tumika tena. Wakati wenu ilipita, mwache wengine batumike kazi wakati wao, na mubapatie sifa zao kwa kazi yenyewe wanafanya. Na kama wewe mzee Mayele hautasifia mzee William kazi yenye anafanya, Wakongomani wanaijua na dunia inaijua. Jina yenyewe inajulikana mu Union Européenne, wewe jina yako haijulikane mule. Jina yake inajulikana mu Union Européenne, mwache madharau ya kibembe. Jina inajulikana mu Union Européenne, jina inajulikana mu Nations Unies, mu communauté internationale. Jina ya mzee William Yakutumba inajulikana. Mzee Mayele jina kabisa, unaweza ingia mu niveau ya mzee William Amuri Yakutumba. Unaweza ingia mwa ile niveau. Niambie kwanza kitu gani kenye kinaweza tuma uingie mwa ile niveau.
au mcheke au mshimange. Niambie kwanza maneno mawili matatu yenye inaonyesha wewe unaweza kuwa brave na una gouvernement inaweza kukuhitaji na wakongomani kwa leo wanaweza wakakuwa na wewe besoin kwa kazi yenyewe unaweza wafanyia. Unaweza wafanyia kazi gani kwa sasa, mzee Mayele? Sasa ile mambo mko mnafanya bitalamusha, tubambie vyenye mlikuwa mwavyo. Eske mzee Mayele unasahau kama wakati sie tulifukuzwa hapa Uvira, unajua tulisimama wapi? Wewe ulikuwa kwa kodi kwa pale Lusambo. Unajua souffrance, unajua benye tulisibiri, kuzi yenye tulisibiri kutoka Uvira tukasimama Makobola. Adui akatutosha Makobola. Tukaingia Kasekezi, akatutosha Kasekezi, tukaingia Munene, tukafunga from Munene. Ulikuwa na wasoda bangapi pale wakati sie tuko tuna mabombe zinatupiga, tunalala kwa mabombe, tunakesha kwa mabombe, tukapoteza vijana. Unasababu kama tulipoteza watu pale? Ulikuwa na wasoda wangapi? Wangapi wenyewe walikuwa mfuraha Makobola mpaka gisi tuliingia Munene, ulikuwa na wasoda wangapi? Mbona mimi wakati sie tunafukuza adui Makobola na kutana na wasoda wako walikuwa wasoda 7 na komanda Sego wako. Mimi nilimrudisha. Nilimwambia hatutatumika na traître. Hatuwezi tumika na batraître. Tuisha fukuza adui Makobola, mwende muikale mfuraha Makobola, mwe mwanze ongea na adui. Na nitakwambia juu ya nini niliambia komanda Sego wako vous êtes des traîtres. Juu ya nini nimwambia? Na ukiendelea vile tutabrandir mapreuve za kuonyesha ya kwamba weye hauko pamoja na sisi. Na kama huko unakuwa pamoja na sisi ni haya sasa. Unasikia sasa haya. Na unasikia haya juu ya nini? Unasikia haya kwa sababu adui tulimshinda nguvu tukamrudisha. Mpaka leo tuko Uvira, ndio maana unaonekana. Makobola ulionekana, Munene ulionekana au kuonekana? Wakati sie tulitoka Makobola, tunafika sie Makobola, uliita watu wote. Na kama ukienda ubishi, audio yako iko nayo yenye unaambia wabembe hautaki watu wapigane. Unafanya historia yako, tulikuwa Lubarika, tulikuwa Katogota. Ase wewe ndio ulikamata Katogota. Ulikamata Katogota, mzee Mayele, kuwa kweli. Ulikamata Katogota? Ulikamata Katogota wakati gani? Wakati sie tulikuwa Ruvungi, access ziligabuliwa. Mzee William Amuri Yakutumba akaenda, tukaenda mu axe ya Rurambo, ndio kwenye tulienda sisi. Vita ni planification na vita wanakuwa wanafanya maaxe. Hakuna vita yenyewe ina maaxe opérationnel. Tukaenda mu Rurambo. Rurambo nani Ruvungi ikavuya, adui akatobola Ruvungi. Sie tunakia kushuka Sange, sema vile wenyewe nasema, sie tulichomokea Sange. Mais wakati tulichomokea Sange tuliperdre nini? Tuliperdre bataille. Est-ce que tuliperdre guerre? Sijui kama utajua tofauti ya bataille na guerre. Hautajua tofauti ya bataille na guerre, hautajua. Sasa sie tunafukuza Makobola. Unaita watu Lusambo na ukafanya na audio, ukatawanyisha audio, ukasema hautaki mufizi mumwangike damu, hautaki Fizi imwangike damu, tuache M23 ipite. Sasa nikuulize, katikati ya mtu mwenye alipigana na M23 akasimama Makobola Munene, akatosha M23, akapoteza watu na operation mpaka gisi M23 ilirudia. Katikati ya yule mtu mwenye alipigana na mwenye alikuwa anasensibiliser watu wasipigane, nani adui sasa? Niko na audio yako hapa, nitaituma audio yako yenye unasema ya kwamba hautaki mterritoire ya Fizi mumwangike damu, tuache wapite waende kwenye wataenda. Sasa kama ulikuwa unaambia watu na njoo wakati mimi nafanya mitingi Lusambo, nilifanya mitingi Swima, sababu ulikuwa ulishatia sensibilisation mu population mweneo ya Swima na Lusambo, balikuwa wanatuuliza, balikuwa wanatuambia venye uliwaambia, balituambia unajua kama kuko pale Swima kuko watu wenyewe balituambia kama hamutaweza mwache wapite. Na kwanza ule mtu mwenye alituambia akaseme tuache bapite hatutaweza, anapasha kuonekana, anapasha kufungwa. Sababu alikuwa ana décourager watu. Leo tuko Uvira. Tuko Uvira kwa sababu gani? Tuko Uvira sababu tulipigana. Sasa wewe ulikuwa una décourager watu wasipigane. Nani adui? Katikati ya mwenye alipigana, kama vile nilisema, katikati ya mwenye alipigana aliresiste Makobola mpaka Munene, adui akarudia, na mwenye alikuwa anaambia watu wasipigane, nani adui?
Mzee Mayele, ujibie nani adui na ukatale kama ukwambia watu wasipigane, ukatale. Sababu attention, hii matelefone yenyewe mko mnatumika nayo mzee, wakati yenyewe mlipigana mu 64, hii matelefone haikukuwaka. Sasa msikuwe mnakuwa haraka kusema. Kama mkikuwa haraka kusema, babijana sawa sie wenyewe tungali nguvu, tutakuwa tunabajibia. Na kama tukibajibia tutabaacha buchi mbele ya watoto. Haiko bien. Hapana kupigana na hapana kupambana na mtu mwenye anakushinda. Hapana kupambana na mtu mwenye iko organisé. Hautaingia mzee William Amuri Yakutumba ku organisation, utaingilia wapi? Utaingilia wapi? Asema unasema tutapambana sisi kwa sisi, tutakuwa tunaambatana sisi kwa sisi. Est-ce que vraiment vile venye uko nasema pale unaweza viweza? Mzee Mayele, useme kwanza juu roho haichokake, ungalo unaona unaweza weza, me selo sie wenyewe tunajua. Selo kisie tuko tunakuona miaka yako gisi iko. Auweze tena weza vitu, auweze weza, unakuwa mshauri. Na ndio maana nakwambia mkiendelea hivi unasema watu watafungwa. Eske kama kukikuwa watu wenyewe watafungwa, wewe hauweze fungwa? Au unawaza serikali inasahau audio yenyewe ulifanya, inasahau meeting yenyewe ulifanya? Serikali inajua venye uliambia kwa watu wasipigane. Serikali iko zile audio, serikali iko nazo. Zile audio zenyewe ulifanyaka ziko Kinshasa. Watu wasipigane, mwache wapite waende Lubumbashi, waende Kinshasa. Watu wasikufe. Zile audio ziko mzee, ziko na utasambaka mbele ya zile audio, utasamba juu ya zile audio. Na shetani kazi yake anakuwa anashindwa. Na niko napenda nikwambie hivi mzee Mayele, hii vita Wakongomani watashinda hii vita. Wakongomani watashinda hii vita. Si bazalendo, hii vita tutaishinda. Tulitosha adui Makobola, hivi tuko Uvira. Usiwaze kama tena mnaweza anza na ile masysteme yenu ya kudécourager watu, kama mlikuwa mnadécourager watu mu territoire ya Fizi, kubasensibiliser basipigane na kuita na bami basipigane. Msiwaze kama mnaweza leta ile politiki tena huku ya kusema watu wasipigane. Mzee Mayele na kuhakikishia kama vita tutapigana na wazalendo watapigana. Wazalendo watapigana na hii vita tutaishinda. Haiko kila mzalendo mwenye unaweza waza ni traître. Hapana. Kuko bazalendo wa msimamo. Sisi tuko bazalendo wa msimamo. Uko na uko unajua wewe peke kama tuko bazalendo wa msimamo. Hatungekuwa bazalendo wa msimamo. Aujue kama Makobola kulikuwa hatari. Unajua tulipata taabu ngapi Makobola? Na wewe uko kwako uko nalala usingizi. Tulikuwa tunakukamatia nani fro? Na wewe uko kwako. Jua nini ukose kushukuru baba, ukose kushukuru wenzako kwa kazi yenyewe wanafanya. Eske hivi saa hii tukienda Swima, tukienda Lusambo, tubaulize adui iko wapi? Watatujibia nini? Watu wenyewe wao sensibiliser. Kama unasema watu watafungwa, lakini kumbuka audio yenyewe ulifanya kuambia watu wasipigane, waache M23 ipite. Utasamba mbele ya ile audio. Kitu cha pili kenye niko napenda kusema. Napenda kusema hivi. Bazalendo tunaomba tukue kimoja. Tuachane na ukabila. Na tuachane na kufuatana na wazee wenye abaweze tumika tena kazi. Mtu angala anashindwa na kusupporter watu makumi tatu, 30 personnes. Iko anapenda kupanda kukichwa ya mtu mwenye eko anaweza kusupporter watu mamia. So unasifia mwingine kwa experience yenye iko nayo. Sifia mwingine kwa mazuri yenye anafanya. Sifia mwingine kwa organisation. Huku unataka kupambana na watu wenye wako organisé, wenye wako organisé mu mabatayo, wenye wako organisé mu masection, mu maéquipe, mu maplateau, mu makompani. Est-ce unaweza pambana na mtu mwenye eko na mabatayo, eko na maplateau, eko na makompani? Unaweza pambana na ule mtu? Ase niko na commandant secteur, ase niko na commandant division, commandant division wa soda 12, wa commandant wa soda 5. Na mwenzako iko na kompani yenye iko na watu 100 na utapambana naye? Hatutaki uchochezi wa vita ya sisi kwa sisi. Mzee, kama unashindwa na unajua vile ulifanya sensibilisation watu wasipigane, lakini sisi tulikwambia kama tutapigana. Na uliambiaka watu waseme mwenye atapigana, wewe utapigana naye. Mzee, unapendaka kusema utapigana na kila mtu. Mzee, unaweza tena kupigana na wengine watu, unaweza pigana na watu kweli, unaweza vita kupigana na nani kwanza? Uliambiaka watu kama mwenye atafanya from territory ya Fizi, wewe utapigana naye. Mbona ukupigana na sisi? Sisi tulikuwa Makobola, ukupigana na sisi jua nini?
Bo unataka sema sasa kama huku Uvira ndio utapigana na sie? Utapigana na sie tu tunafanya nini? Au ulichukizwa na kisi sisi tulirudisha adui? Labda mkuwe mnakuwa wazi mzee. Ulikuwa unaambia watu adui tuache adui apite tukamzuia. Labda ndio visirani venye uko navyo, useme mzuri. Mais utarépondre kwa vile venye ulifanyaka. Utarépondre. Na wewe utabrandi, na wewe tutabrandiri zile audio zenye ulifanyaka. Na wewe ulete mapreuve za traîtrisme ya bengine. Ile ni kitu ambacho tuko tunapenda kuonyesha. Na wazalendo ifo tukue kimoja. Kwa kumalizia tu problème ya wazalendo. Mjue kama tulitosha adui Makobola na tunajiretrouver leo hapa Uvira. Adui tukimsogeza mbele, hatutabakia hapa Uvira, tutaendelea. Parce que ile Bunagana nayo inahitaji iwe libérée, ile Goma inahitaji iwe libérée. Bukavu inahitaji iwe libérée, ile Rutshuru ni Kongo inapaswa kuwa libérée. Na kama tukilibérer kule, est-ce que tutabakia hapa Uvira? Labda wengine wako wanawaza seme katikati yetu kuko wenye wanatoka Fizi, wengine wanatoka Kalemie, wako hapa Uvira wanakia kunyang'anya udongo wa Uvira. Hapana. Hapa tuko mpassage. Uvira tutaiacha nyuma. Benye wanapenda Uvira watabakia Uvira. Kama watabakia bashefu kutimia mu Uvira au ba maire de la ville, mais nous on avance. Sisi tunapenda eneo yote igombolewe, tunapenda Kongo yote igombolewe. Hatutabaki hapa Uvira. Tuko hapa, tuko mu passage. Donc wenye wako na maconfusion za kusema oh, labda wanakuja kutunyang'anya, labda wanafanya hivi Uvira bifulani. Ah ah. Tuko tunaendelea. Uvira itabaki nyuma. Wenye watabaki Uvira wanajali Uvira, mais sisi tulikuja mu mission ya kusema Kongo yote iwe libérée. Rwanda isivamie budongo bwetu. Même 20 cm tusiache. Sisi hatutaikala Uvira, tutaendelea. Na wewe mwenyewe ungali na mawazo ya kusema banakia kuikala Uvira, banakia kufanya nini? Ah ah, tosha ile mawazo. Mission ni kuendelea. Kwa hiyo atuka tunaomba wazalendo kuwa kimoja, lakini maaudio za kukashifu wengine mjue ya kwamba tutakuwa tunafanya mtu anadanganya watu, tunamkase. Sababu ndio mission yetu. Kama unautiliser téléphone yako mubaya mzee, tutakukase kupitia téléphone. Na waza ile ni droit yetu. Na hatungeweza kukujibia mcompétence yetu mzee Mayele, lakini tunakujibu sababu unagusa autorité morale, unagusa numéro 1 wa mouvement, unagusa numéro 1 wa CNPSC. Na kama unagusa numéro 1 wa CNPSC, niko na droit ya kukujibia mzee Mayele, sababu mimi ni msemaji pia wa CNPSC. Siwezi kukuacha. Na ukisema uanze fanya échange na mie, tufanye na wewe débat. Tufanye na mie, ufanye na mie débat ya politique au ufanye na mie débat ya situation ya hii vita yote yenyewe tunafanya hapa Makobola. Mzee, nitakuacha wazi. Nitakuacha wazi kupitia ile audio na ile sensibilisation ulifanya ya watu wasipigane. Iko hapa téléphone, tunachunga maarchives zetu. Utarépondre mzee, wache vile. Unapasha baki mshauri, mais hauko tena combattant, uko déjà mshauri. Miaka ilisha kutupa kisogo mzee. Kwa hiyo ifo kujua kazi ya mwingine yenye anafanya. Ifo kujua huyu mtu ananishinda ngazi hivi hivi hivi. Ile unapasha kujua. Msikuwa mnakamata aseme mlipata nani grade zenyewe mlipataka mwili wakati ya kimaimai, aseme gouvernement iko na besoin ya zile. Gouvernement haina besoin ile mabega tena ya kuyala. Gouvernement saa hii iko na besoin ya actif. Gouvernement saa hii iko na besoin ya actif. Ndio ile mzee, ile mnapasha kuijua. Asante sana na washukuru, naomba wazalendo tuwe kimoja, tuachane na maaudio, tuachane na kuutiliser téléphone vibaya. Tuachane na uchonganishi. Hatukukuya huku wala wengine hawako hapa kwa sababu wanyang'anyi udongo wa watu, hapana. Tunakuja kuendelea ili Kongo yote igombolewe pamoja na FARDC, pamoja na Mungu, pamoja na serikali yetu, pamoja na rais wetu Tshisekedi. Tunajua tutashinda na hatutaachilia rais Tshisekedi mulite yake mpaka tuwe naye bega kwa bega, tuhakikishe ile décision yenye iko nayo, tuwe nyuma yake ili Kongo yetu igombolewe. Tuko na bahati sababu tumepata rais mwenye ameambia ulimwengu na ameonyesha ulimwengu ya kwamba adui wetu ni Kagame, na watu wote wamejua. Ile ni avantage, ile ni bahati yenye tuko nayo. Tumepata rais mwenyewe ametuonyesha adui na ameonyesha ulimwengu adui wetu ni fulani. Tumetumika na rais tumetumika na Joseph Kabila. Siku gani Kabila alionyesha watu kama Kagame anatuvamia? Si alikuwa rafiki wa Kagame, lakini tumepata mtu wa lazima, tumepata mzalendo wa kwanza. Si wazalendo tunapaswa kushukuru mzalendo wa kwanza Na iko anaenda napigwa vita sana kwa sababu kutetelea wazalendo, lakini sababu tuko nyuma yake na wakongomani wote wako nyuma yake, tunaendelea kukubalika na mpaka kisi tutagomboa nchi yetu. Tuwe na upendo, tuwe na kimoja, sababu l'union fait la force. Nasema na tena nawashukuru.